Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, kama ambavyo tumekuwa tukikupa habari zote kuhusiana na yale yanayojiri, tetesi, lakini pia na usajili misimu yote iliyopita. Basi ni kwamba kuelekea kumalizika kwa msimu huu wa 2021 2022, na ambavyo ni kwamba mwezi huu wa sita timu ya Young African itamaliza michezo yote minne iliyobakiza. Kwa hiyo msimu ujao, niseme mwezi ujao, Yanga watakuwa wamemaliza michezo yao ya ligi na tayari wataanza taratibu za usajili kama kulingana na ratiba ilivyo kwa msimu wa 2021 2022. Kuelekea msimu wa 2022 2023, Yanga wamepanga kuboresha kikosi chao kwa kusajili wachezaji wazuri wa maana wenye uwezo mkubwa. Sio tu kwa sababu ya ligi kuu ya NBC Tanzania, ila ni kwa sababu ya wao kwenda kucheza kimataifa. Msimu huu kimataifa, Young African waliishia hatua ya mwanzo, yani preliminary round. Tunafahamu kwamba waliondolewa na timu kutokea Nigeria, Rivers United, ambao waliwafunga nyumbani na ugenini bao 1-1. Walivyokuja Dar es Salaam Yanga walifungwa bao 1. Walivyoenda Nigeria Yanga wakafungwa bao 1. So Rivers United wakawa wameiondosha Yanga katika hatua ya mwanzo kabisa, preliminary round, kitu ambacho mashabiki wengi wa Yanga kiliwaumiza, tukiachana na ile ya kwamba Yanga Sports Club wachezaji wengi baadhi wa kimataifa walikuwa hawana ITC na walikuwa ni nyota muhimu ambao walikuwa wamesajiliwa kwa lengo la kufanya vizuri kimataifa, na ndio maana Yanga kwa sasa utaona kwa asilimia kubwa wameanza kushughulikia wachezaji wengi wanaowahitaji kuelekea msimu ujao, ili pale dirisha litakapofunguliwa basi wahakikishe masuala ya uhamisho wa kimataifa yani ITC ziwe zimefika, ili michuano ambayo itaanza mapema kimataifa yani kombe la kabingwa wasije kuwakosa wachezaji muhimu kisa kuchelewa kwa ITC. Kuelekea usajili ambao Yanga Sports Club wanaenda kufanya kama marekebisho katika baadhi ya sehemu, yani kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, nimetaarifiwa kwamba Yanga mwanzoni ni kama walitaka kukata tamaa juu ya mchezaji huyu anaitwa Aziz Ki, Steven Aziz Ki, ambaye anatumikia ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mara baada ya mchezaji huyo kuhitajika na timu ambazo ni kama zinaweka dau kubwa linalomshawishi meneja wa mchezaji huyo, na ukiangalia timu zenyewe ni Pyramids na Zamalek. Ni timu zinazotokea Misri, ni timu zenye uwezo mkubwa, ni timu zenye title kubwa, lakini pia ni timu ambazo zina pesa nyingi. Zikiingia sokoni kumtafuta mchezaji, labda tu mchezaji mwenyewe akatae kuhofia labda anaweza akapigwa bench, kwa sababu ni timu ambazo zina wachezaji wenye majina makubwa, timu zenye wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini Yanga bado hawataki kukata tamaa, japo mchezaji huyo anahitajika Pyramids na Zamalek. Sasa taarifa iko kama ifuatavyo. Marco Mzumbe kutoka upande wa Global Media anakuambia kwamba Aziz Ki bado ni chaguo namba 1 kwa Yanga katika usajili wa Yanga kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Yanga bado hawajakata tamaa katika usajili huo licha ya kuwa klabu ya Pyramids na Zamalek kumuhitaji mchezaji huyo. Yanga wanatumia urafiki wa Aziz Ki na Yacouba Songne kumpata Aziz Ki. Mchezaji huyu kwa sababu wote wanatokea katika taifa moja na Yacouba Songne ambaye ni mchezaji wa Yanga ambaye kwa sasa hachezi kwa sababu ya majeraha ambayo bado yanamwandama, lakini urafiki walionao, lakini pia na wote kuwa wanamtumia manager mmoja ndio kitu ambacho kinafanya Yanga Sports Club waendelee na masuala ya ushawishi ili waone kama wataweza kumtumia mchezaji huyo katika michuano ya kimataifa, yani akubali kusaini. Lakini na Pyramid na Zamalek nao kidogo wanazidi kuweka ugumu kulingana na dau ambalo wanaliweka. Yanga kuendelea kupambania mchezaji ambaye ni timu kubwa nazo zinamhitaji, unahisi Yanga wanaweza kujikuta wanaweka dau kubwa kuliko mchezaji mwenyewe msaada atakaotoa kama akifanikiwa kumpata? Na je, unaona ni jinsi gani Yanga nao wanampambania mchezaji huyo, jinsi wanavyompambania kulingana na timu zinazomhitaji? Usisahau na upande wa watani wa jadi, upande wa Simba nao waliwahi kutajwa kumhitaji mchezaji huyu. Usajili huu unaupa big yes, ni kweli Yanga waendelee kupigania au unaupa big no, Yanga waachane naye wawatafute wengine? Na je, kama Yanga watawaacha wachezaji kisa dau, ni upi watakao msajili kuwasaidia katika michuano ya kimataifa? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, hapo ni comment section. See you next time. Bye bye.